Hapa tulipo ni katika mkoa wa Kaskazini na hapa tulipo ni katika eneo la Micheweni ambapo Tume ya Uchaguzi Zanzibar inatekeleza zoezi lake la kisheria la kuteketeza nyaraka za uchaguzi. Hayo yamejiri mara baada ya siku 90 kutimia, na hivyo Tume ya Uchaguzi Zanzibar rasmi imeanza zoezi la utekelezaji wa nyaraka zilizotumika kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2025. Mara baada ya mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar Mheshimiwa Jaji George Joseph Kazi kushuhudia zoezi hilo, na hapa anazungumza mambo mbalimbali ya kisheria na mamlaka ambazo walizopata kisheria za kuteketeza nyaraka hizo. Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com hapa Zanzibar, mimi naitwa Said TZA.
Katika kutekeleza matakwa ya sheria ya uchaguzi katika kifungu cha 98 kifungu kidogo cha 3 ambacho kinaitaka tume iteketeze nyaraka zote za uchaguzi baada ya siku 90 ya kumalizika kwa uchaguzi, pindipo hakuna amri yoyote ya mahakama inayoelekeza vinginevyo kama vile zuio na mambo kama hayo. Leo tarehe 17 mwezi wa tatu na baada ya maamuzi ya tume ya kikao chake cha tarehe 2 mwezi tarehe 17 mwezi wa pili, na baada ya maamuzi ya tume ya kikao chake tarehe 2 mwezi huu wa pili, hiyo ni baada ya kukamilika kwa siku 90 tokea kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 ambao ulifanyika tarehe 29 Oktoba. Tumekuja hapa Micheweni kwa ajili ya kuziteketeza nyaraka za uchaguzi ambazo zoezi hili lilianza mara tu baada ya maamuzi ya tume siku ya tarehe 2 ambalo lilihusisha pamoja na kuziharibu kwanza nyaraka kwa kuzikatakata katika vipande vidogo vidogo, na leo kwa upande wa Pemba tumekuja kwa ajili ya kuzichoma. Zoezi kama hili vile vile litafanyika Unguja katika siku ambayo tutaipanga, kwa sababu bado tunaendelea na zoezi vile vile la kuzikatakata katika vipande vidogo vidogo kuziharibu nyaraka hizo. Lakini kuhusiana na swala lako kuwa kuna kesi mahakamani, ndio tuna taarifa kwamba zipo kesi za uchaguzi Mahakama Kuu ya Zanzibar, zipo Unguja, zipo na Pemba, lakini kesi hizo zimefunguliwa, tujapokea amri yoyote ya kuweza kutufanya sisi kutotekeleza sheria, kwa sababu matakwa ya sheria yanaeleza pale ambapo kutakuwa na amri ya mahakama. Sisi kama tume hatujapokea amri yote na mahakama, na ufunguaji wa kesi haina maana moja kwa moja kwamba kuna amri itatolewa. Chochote ambacho mahakamani unataka upewe lazima uombe. Mahakama haiwezi kukupa kitu ambacho hujakiomba. Sasa hakuna amri yoyote ambayo tume tumepokea kutoka mahakamani ya